Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, Daktari Kedmon Mapana, mwenyekiti wa kamati ya tuzo za muziki Tanzania, ndugu yangu David Minja na makamu mwenyekiti wako Seven, na wajumbe wa kamati hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nimekuja kwa sababu ndogo. Nimekuja kwanza kama mdau mpenda mziki wa kibongo, mdau wa Bongo Flava kweli kweli. Kwa hiyo nilitaka kushuhudia kwa macho yangu nini kinaendelea kwenye maandalizi ya safari hii ya kuelekea kwenye tuzo za mziki za Tanzania siku ya tarehe 19 za mwezi huu wa 10. Lakini nimekuja hapa nikapewa kazi nyingine ya kuonyesha hii tuzo itakuwaje. Na mimi nikaingiza la kwangu kimbelembele changu kwamba inabidi na mimi niweke moja, niseme japo mambo mawili matatu hapa. Kwanza, I'm really excited na mwenendo tunaoenda nao kuelekea kwenye tuzo hizi. Kwa miaka kadhaa iliyopita, kwanza kwa miaka 7 tulikuwa hatuna tuzo, lakini miaka miwili baadaye tumekuwa na jitihada za kuwa na tuzo. Hatujafikia lile lengo hasa la tuzo ambazo tunataka ziwe. Na mimi kuwa kwenye nafasi niliyokuwa nayo, moja ya mambo ambayo yatanifanya nilale usingizi ni kuona kwamba tuna tuzo zenye hadhi ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Tuna mziki mkubwa pengine kuliko yote katika ukanda wetu huu. Tuna wasanii wakubwa wenye mafanikio makubwa, na tunapaswa kuonyesha shukrani zetu kwa jinsi wanavyotusaidia kutunza utamaduni wetu, jinsi wanavyotusaidia kupaisha jina la nchi yetu, lakini kutuhifadhia sanaa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sisi wengine tulifanya sehemu yetu, lakini kwa namna ambavyo masuperstar wetu wa sasa wanavyofanya, unaona kabisa bana, kuna vitu tunatakiwa kujifunza, kuna vitu tunaviona. Kwa hivyo jambo ambalo mimi naweza kufanya kuwa kwenye nafasi hii ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na tuzo ambazo zina hadhi ya mziki wanaofanya. Na hata kama mmeona tuzo toka wakati zinazinduliwa, zilishazinduliwa tuzo hizi, lakini ilikuwa mwezi wa 4 wa 5, wa 4. Lakini tumekuwa kila siku zinaenda mbele, na mimi ndo mbishi kusema ukweli. Hazijawa ninavyotaka, hazijawa ninavyotaka. Mpaka tumefika hapa sasa hivi imekuja sasa liwalo na liwe, acha inyeshe tuone panapovuja. Lakini ukweli ni kwamba tumefika mahali ambapo naweza kuja hadharani nikahudhuria press conference kama hivi na nikaja kuambia kwamba sasa tuna tuzo. Mjue kwamba kuna mahali tumefika. Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunaona mapenzi ya dhati mama yetu anayo kuhusiana na michezo na sanaa na utamaduni wa nchi hii. Hatuwezi kufanya vitu chini ya kiwango, na ndio maana tuzo hizi zilikuwa zinaendelea kuahirishwa. Pamoja na mambo mengine, ujenzi wa miundombinu ya shughuli za michezo na sanaa unaofanyika hauruhusu kuwa na tuzo ambazo ziko chini ya kiwango kusema ukweli. Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa, na sisi ni lazima tuonyeshe kwamba tunamsaidia kazi hiyo, tunamsaidia kuhudumia maoni yake kwa kufanya yale ambayo yako mikononi kwetu kwa kiwango ambacho yeye angekitarajia. Sawa sawa jamani. Kama ambavyo nimesema, wala halikuwa langu hili, nilikuja kuhudhuria. Sema siku hizi bana, naweza nikasema hapa afu nikasema na mwisho kabisa, afu nikasema na mwisho tena na mwisho hatimaye, lakini tukawa tufike mwisho nikaongea kwa masaa mawili matatu hapa. Kwa hiyo naomba ni katibu mtendaji sasa nifanye jukumu ambalo umenipa hapa kulifanya la kuwaonyesha ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla tuzo ambazo tunakwenda kuzitoa tarehe 19 ya mwezi wa 10. Naomba moja nishike. Hiyo ni Hiyo huko. Bana, kama mnavyoona, kama ambavyo nimetangulia kusema, tumekuwa na jitihada za kuona tuzo miaka kadhaa hii iliyopita, lakini sasa hivi mwaka huu tunaweza kutoka vifua mbele kabisa kama tumepigwa ngumi za mgongo tukasema tuna tuzo. Wote mnaweza kushuhudia. Hamna shahidi mmoja hapa hajashika ione uzito wake. Omi. Kaza mkono.
Heavy.
Kizazi zaidi.
Kizazi sana.
Jamani, ndo kama hivi, pigeni makofi bwana. Tunaomba makofi kwa kamati, imefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapa. Wasanii wa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hatuna namna bora ya kuwashukuru zaidi ya kuwaonyesha kwa dhati kwamba bwana, hatuwezi kufikia kile ambacho mioyo yetu inamaanisha, lakini angalau kwa vitendo vidogo kama hiki cha kuwapa tuzo zenye hadhi ya sanaa mnayoifanya, tunaweza kuonyesha shukurani zetu. Mimi niwashukuru sana wasanii wenzangu, kwanza kwa mwitikio mkubwa kama ambavyo Dr. Mapana ametangulia kusema hapa kuhusiana na tuzo hizi. Hiki ndio kitu ambacho kama wasanii wa era hii tunatakiwa kukiacha, kwamba twende, lakini hii iwe kwenye mfumo moja kwa moja. Hata sisi wote tukifutika kwenye uso wa dunia, Tanzania Music Awards iendelee kubaki, na kwa sababu itakuwa ni kwa sababu ya misingi tunayoitengeneza. Nawashukuru kwa kuparticipate kwenye jambo hili, na tuongezeni mwamko. Tuongezeni mwamko kwa sababu hiki ni kitu chetu. Hizi sio tuzo za Seven wala za Minja wala za Mapana. Hizi ni tuzo zenu, tuzo za sanaa ya Tanzania. Mara pengine kutakuwa na kitu ambacho tumekuwa tukiongea sana na wenzangu wa kamati ni kuhusiana na makosa ya kimakusudi ambayo yamekuwa yakitokea huko nyuma. Pengine kutakuwa na makosa ya kibinadamu na tunaruhusu maoni kama ambavyo yamekuwa yakitolewa, lakini maoni haya yawe yenye kujenga, yaonyeshe kwamba tuna mpango, tunahakikisha tuzo hizi zinabaki, zinasimama na zinafanya lile lililokusudiwa ya kuwatuza wasanii wetu. Niwashukuru sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alright, so kama ambavyo mnaona tuzo muonekano wake ndo huu, na kwa mara ya kwanza zimeweza kuzinduliwa hapa na umeweza kuona tarehe 19 wiki ijayo. Vinyang'anyiro ni vingi sana, vipengele ni vingi sana. Tutaenda kuona washindi wasanii ambao wamefanya kazi nzuri wanaenda kuondoka na hizi tuzo.